Alafu wewe huyo huyo kila wakati umoja, panahitajika umoja, kukaa pamoja. Hivi mtu wa namna hiyo unakaa naye ili mzungumze kitu gani? Badilika Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kuwa na utu. Hata wapinzani wenzio duniani hawafanyi hivyo. Unaangalia issue at hand. Mbunge anachaguliwa kuwakilisha wananchi wake, lakini pia kupitia chama fulani. Bahati mbaya hawa wa chama cha Mheshimiwa Freeman Mbowe, yeye anateka wale wabunge, wanakuwa ni wa kwake yeye na chama chake. Anasahau wananchi ambao nao walimchagua mtu yule kwenda kuwawakilisha. Hiki chama kinaanza kuwa leo tokeni, leo kaeni, kataeni hiki, fanya hivi, hata kama ni vitu ambavyo vina maslahi kwa mbunge yule, kwa maana ya wananchi wake. Labda katika bajeti hiyo ina miradi inayomhusu, imeingizwa mle, vituo vya afya viko mle, mashule yako mle, sijui zahanati ziko mle, barabara ziko mle. Wao kura yao ni hapana. Lakini sio hapana kwa sababu katumwa na wananchi yule mbunge kusema hapana. Sio dhamira yake kusema hapana. Ni kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na chama chake wanawaambia kwamba lazima mseme hapana. Hiyo ni njia sahihi. Wewe ndio kutushauri sisi nini cha kufanya. Wabunge wamechaguliwa na wananchi Bukoba mjini, Momba, Rombo, Moshi vijijini, na wananchi wamekaa foleni kuchagua wabunge. Wewe unawafukuza tu. Kamati kuu ya chama changu tumekaa tukakubaliana kwamba hawa tuwafukuze. Ukijiuliza hawajai hata kuitwa hata kuulizwa chochote. Hujali hata wale wananchi ambao walikaa foleni kuwachagua wabunge hao wawakilishi wao. Hivi kesho na kesho kutwa mwananchi ana sababu gani ya kuchagua mbunge wa Chadema ambaye anaenda kutawaliwa na Mbowe na kundi lake na kuamrishwa mwanzo mwisho, kuingizwa bungeni na kutolewa wanavyotaka wao? Wana sababu gani wananchi hao wa Tanzania hawa kuchagua wabunge wa chama hiki? Ajifunze kubadilika Freeman Mbowe. Amekuwa kiongozi muda mrefu. Usiwapelekeshe wabunge wako kiasi hicho. Wabunge wakipata mshahara wanakatwa wa chama chake, kupelekwa kwenye chama chake kwa matumizi ambayo hata hayaeleweki. Ni wabunge wananiambia, mimi ndo spika wao, situngi maneno. Kwa nini mnachukua hela za wabunge hao? Piga hesabu ya miaka 5 uone ni bilioni kadhaa kwa miaka 5. Zikishafika huko hazina hata transparency yote, wanatumia wanavyotaka. Huwezi kuwa kiongozi namna hiyo. Rekebika. Unapenda kusema wenzako, na sisi lazima tukwambie maeneo ambayo lazima urekebishe. Kwa hiyo ni mshauri kwanza kujitahidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Freeman Mbowe. Ukimdharau rais wetu, umetudharau sisi wote. Kufanya kazi na sisi itakuwa vigumu sana. Yule ndio mkuu wa nchi. Jiepushe sana njia hizo unazoziendea kwa sababu hazikusaidii. Anasema nchi hii uchumi umeharibika, umekwisha, kwa sababu kwanza watalii hawaji hapa. Kwenye hotuba yake. Hivi nyinyi watalii sasa hivi dunia wanaenda nchi gani? Wanaenda nchi gani? Hata hizo nchi jirani hizo kuna mtalii gani anaenda wapi? Huko Rwanda anakosifia kuna mtalii anaenda? Huko Uganda kuna mtalii? Kenya kuna mtalii? Wapi kuna utalii? Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni unapewa ofisi, unapewa secretary, unapewa mhudumu, unapewa dereva, unapewa officer, senior officer, administrator wa kuhakikisha anafanya management ya ofisi ile. Unapewa gari, unapewa nyumba, na unapewa marupurupu na posho zinazoendana na kitu kinachoitwa kiongozi wa upinzani bungeni. Yote haya ni kukuwezesha, yanakava simu, nini, kila kitu. Na unapata privileges za mle ndani ya bunge, ambapo ukisimama unapewa nafasi ya kusema. Waziri mkuu akiongea, wewe ni wa kwanza. Kama kuna jambo unapewa nafasi. Kama kuna swali limeulizwa na mbunge yeyote, sasa kuna swali la nyongeza, Kiongozi wa upinzani akasimama, anapewa nafasi yeye kwanza. Hivi bunge likupe fursa gani zaidi ya hizo kwa anayejitambua kama kiongozi wa upinzani? Atatumia fursa hizo vizuri sana. Fursa hiyo akiwa haipo bungeni, hapewi mbunge mwingine wa upinzani. Ndio imepotea hiyo. Ndio taratibu zilivyo. Ndio mnaona hata kule kwenye mabunge hao wenzetu waliotawala hawa, waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi wa upinzani wakati wote wanakuwa ni kwa sababu ya rules za namna hiyo. Na hata wakati huu wa lockdown hamuoni bunge la Uingereza likifanya kazi? Ninyi waandishi, si mnaona? Hamuoni bunge la Ufaransa likifanya kazi? Hamuoni wa Marekani kwamba wanafanya kazi bungeni? Yeye anataka lockdown ya bunge. Ukifanya lockdown ya bunge, what do you expect? Ni serikali kuwa paralyzed. Serikali ikiparalyze faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Na ndio shida ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Anaogopa uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Sasa nimpe tu ushauri kwamba uchaguzi uko pale pale. Labda yatokee Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wanadamu, tena si wa chama tawala, uchaguzi uko pale pale. Na kwa mwendo huu wanaoenda nao na tabia ambazo anazo na jinsi ambavyo nimeishi naye na kumuona, sioni ni kwa jinsi gani atarudi bungeni. Sioni atarudi bungeni kupitia dirisha gani. Kwa sababu sioni wananchi kuchagua kiongozi wa namna hii. Kusubiri mitandao na kuhutubia kwenye mitandao na kadhalika, wakati watu wamekupa madaraka na nafasi ya kwenda kwenye nyumba ya Watanzania inayoitwa bunge, kaseme pale. Wewe ufanyi hilo, badala yake una yako mengine tu. Nimalizie kwa kuwashukuruni tena waandishi wa habari. Mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana kuwahabarisha wananchi kuhusu shughuli za bunge. Tunakaribia mwisho. Mwisho tutatoa tathmini ya kazi zetu. Tunachapisha vijitabu na majarida ambayo yataonyesha ni shughuli gani ambazo tumezifanya, na tarehe 18 tutawakaribisheni pia. Tutakuwa tuna Mheshimiwa Rais akitukubalia kuwa mgeni rasmi, tutapenda tumkabidhi ile shule ya sekondari ya wasichana ambayo tumeweza kuijenga sisi kwa kuhamasisha michango kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambayo tunaendelea kuijenga pale Kikombo Dodoma. Tunategemea iwe ni shule ya form 5 na 6, kidato cha 5 na 6. Tunaamini kabisa itasaidia katika kuchagiza kuonyesha kwamba na sisi bunge tunajali kwa kufanya vitu ambavyo vinawagusa wananchi, vinaongeza fursa kwa wananchi. Hakuna bunge limewahi kujenga shule ya sekondari isipokuwa bunge hili la 11. Wanatusema kwa mengi, lakini yako mengi ambayo tumefanya, baadhi hamuyafahamu. Tutafanya analysis pale mwishoni muweze kuyajua. Watuseme sawa, watuite wajinga sawa, lakini tumetimiza wajibu wetu, tumejitahidi sana kwa nia safi, kwa nia njema.